Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe 12 Jumatano hii hapa njema, mpenzi mtazamaji, nikukaribishe hapa katika dawati letu zuri hili hapa kila siku na kusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kila siku nakuwa nakufanyia hii ratiba asubuhi na mapema hapa hapa. Mpenzi mtazamaji, leo hii Jumatano kama kawaida tutaanza na gazeti hili hapa la Risasi ambalo linakuwa liko juu hapa moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezee wakati sasa, nianze kukuletea vichwa hivi hapa vya habari. Tunaanza na gazeti hili hapa la Risasi, wenyewe wanakuambia kwamba Kajala afichua chimbo jipya la mastaa Bongo. Anakwambia msanii Bongo Bongo Movie afia guest. Anakwambia binti aliyekuwa naye atoweka, mwenyekiti asimulia tukio zima. Tasnia Bongo Movie imepata pigo kufuatia kifo cha msanii wake Mohamed Mnunga aliyefia gesti. Unaweza kuendelea na hiyo habari katika gazeti hili hapo. Ukurasa wa nyuma anakwambia Lulu Diva amfungukia Riyama. Anakwambia mama nusura aliwe na mamba, mimba ya Tanasha Gumzo. Wanakwambia mwenyewe anena ajibu yake. Habari kamili unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3. Gazeti la Dimba wanakwambia Ronaldo awapotezea Messi pamoja na Van Dijk. Zahela anasa tatu kimya kimya. Mashabiki Chelsea wacharuka kusikia kocha Benitez anatua. Pia anakwambia Simba yakaa mguu sawa, Mo agiza usajili wa Kafu ukamilike faster. Huyu Digea atawatoa roho Baka. Pia anakwambia Simba yachana mkataba wa Boko Sauzi. Anakwambia hapa Dope ashusha vifaa Msimbazi, siri ya Okwi kuitiwa Msimbazi ni hii hapa. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia kocha mpya atua Roma, Ronaldo awapotezea Messi pamoja na Van Dijk. Aha. Hili gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma wanakwambia hivyo. Anakwambia asije kabisa, mashabiki Chelsea wacharuka kusikia Benitez anatua. Gazeti la Habari Leo hapa wanakwambia polisi asakwa kwa kumpa mimba mwanafunzi, wataalamu watoa ushauri tiba nguvu za kiume. Pia nakwambia Lukuvi atoa siku 10, bilioni 200 zilipwe ardhi. Sudani Kusini kupitisha mizigo bandari Dar es Salaam. Spika Rwanda amkubali Magufuli kwa utendaji. Wanakwambia usajili wa Boko ni zogo. Michezo katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Mourinho adai kurudi Chelsea, mahakama ya amuru Wema akamatwe. Hapa nakwambia tamasha kubwa kuliko Yanga la Iva. Usajili wa Boko ni zogo. Stars yaongezewa makocha. Mtanzania wao wanakuambia mwanafunzi apigwa risasi kwa kuingia Ikulu Kenya. Nyoni Sonso wampania vibaya Mo Salah. Anakwambia WHO yatoa tahadhari kipindupindu pamoja na Ebola. Mashirika ya umma yadaiwa mabilioni. Ni kodi ya ardhi Lukuvi yataka zilipwe kabla ya Juni 20. Watakaoshindwa kortini kuja na orodha nyingine ya taasisi zaidi ya 600 yenye vigogo. Anakwambia baadhi ya taasisi zinazodaiwa ni TCCL, TANESCO pamoja na baadhi zilizopo hapo juu. Wanakwambia tunazo taarifa kwamba huwa mna budget, lakini kwa sababu taasisi nyingi za serikali zimezoea kutolipa mnaacha, lakini maji, umeme na mingine mnalipa. Anakwambia mahakama yatoa hati ya kumkamata Wema Sepetu, ukurasa wa 21. Tanzania ukurasa wake wa nyuma anakwambia Drake ashindwa kujizuia hisia zake kuwa kwa Durant. Pia anakwambia Yanga kuandika historia kubwa kuliko Nyoni Sonso wapania kumzima Mo Salah. Gazeti hapa la Nipashe wanakwambia mahakama yatoa hati ya kukamatwa Wema Sepetu. Wadaiwa sugu ardhi mtegoni, Lukuvi awapa siku 9 kulipa kodi ya ardhi zimo. TCCL, TANESCO, TPA, NHC zilishindwa kufutiwa, miliki mali kudaiwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia vitambulisho machinga sokoni mkanganyiko, Boko azua hofu Simba usajili huko Sauzi, bei elekezi Teksi ya Iva. Haya, twende katika ukurasa wa nyuma gazeti hapa la Nipashe wanakuambia Taifa Stars yaongezewa mbinu AFCON, Bocco azua hofu Simba usajili usauzi ni baada ya Polokwane City ya Afrika Kusini kusema ameshamalizana. Uongozi Msimbazi waja juu. Gazeti la Majira hili hapa wanakuambia muuaji waendesha bodaboda ya tikisa Chunya. Mauaji ya waendesha bodaboda yametikisa huko Chunya. Anakuambia tume ya madini ya wakiingia kifua wakaguzi madini. Rais wa Zanzibar afanya uteuzi makatibu. Serikali yamaliza mgogoro wa ardhi hifadhi ya Ngorongoro. Wafanyakazi wa TRA wakimbia mahekalu. Anakuambia ni wanaodaiwa kuwa na utajiri unaozidi kipato. Viongozi wa dini wakabidhi majina yao TAKUKURU. Waliopoongeza idara ya uhamiaji washauri Magufuli kuipa tuzo ya uaminifu. Anakuambia basi la pinduka abiria 50 wanusurika kifo. Pia hapa anakuambia pa kesi ya Halima Mdee yaendelea kukwama. Lukuvi awapa siku 9 wadaiwa sugu wa ardhi. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma hapa nakwambia mahakama ya amuru Wema Sepetu akamatwe. Pia nakwambia Stars yaongeza wataalamu benchi la ufundi, kidao kuitafutia uwanja mechi za Zimbabwe. Tamasha la Yanga kubwa kuliko kuwa historia. Uongozi Simba wafunguka ishu ya Bocco. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanakuambia Omari Hamisi kutoka dereva hadi kuwa dedi kuwa diwani. Anakuambia mwanafunzi afanya mtihani wa dakika 30 baada ya kujifungua. Anakuambia hapa kanisa Katoliki latoa waraka kupinga ushoga. Msuva hakuna mwenyekiti uhakika wa namba Stars. Anakuambia sakata la korosho lilivyoondoka na mawaziri watatu. Hapa anakuambia Lukuvi ahidi kuanika kudaiwa vigogo 666. Maalim Seif ahidi makubwa kwa ACT. Bajeti wizara 21 zilivyogawana shilingi trilioni 33. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Tambwe hatua ya moyoni, Msuva hakuna mwenye uhakika wa namba huko Stars. Makocha Simba Ulaya wapigana vikumbo Chelsea. Gazeti la Uhuru wao wanakuambia polisi asakwa wakidaiwa kumpa mimba binti kidato cha kwanza. Anakuambia aibu katika hali isiyotarajiwa, polisi wa cheo wa constable anasakwa na tuhuma za kumjaza mimba mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Huku ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia kimbunga CCM yazoa wafuasi 900 Chadema Manyara, lungu zito latua kwa wadaiwa kodi ya ardhi. Waziri awapa siku 8 kulipa malimbikizo watakaokaidi kuchukuliwa hatua kali ikiwamo kunyang'anywa maeneo. Hapo anakuambia waziri atangazia kiama vigogo walioficha mali nje. Anakuambia pundani usajili wa Bocco, ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapa habari. Gazeti la Uhuru wanakuambia huu ndiye undani usajili wa Bocco. Anakuambia Kindoki ngoma mbichi Yanga, Wema Sepetu kimenuka upya. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ya leo ambayo nilikuwa nimekuandalia Jumatano njema kabisa hii hapa ya tarehe 12 mwezi huu hapa wa sita mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, tunakamilisha magazeti haya kwa staili hii hapo. Kama leo ndio unaingia katika chaneli yako hii hapa, basi kuna neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno, na unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Mpenzi mtazamaji, hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, kila siku asubuhi na mapema tunakusogezea magazeti haya ya Kiswahili ambayo yameandaliwa hapa nchini kwetu Tanzania. Nikutakia siku njema na asante kwa kuwa na mimi.